Yeye na kipa anapaisha. Kwa hiyo uwe zile nguvu za Mungu, yeye mwenyewe anashangaa kama ndio kafunga yeye uso hajui. Dube mwenyewe ukimuuliza sasa hivi umefunga goli ngapi hajui. Ndio unajua kama hajafunga yeye. Hajui mpaka sasa hivi kafunga goli ngapi. Ila sisi tunaona ndio tunajua kafunga tatu. Yeye mwenyewe hajui. Mwite Dube muulize kafunga goli ngapi hajui.
Sasa hajui kivipi wakati leo kapewa mpira?
Si uwezo wa Mungu. Yeye nani Mungu anaweza kufanya kitu mwenyewe usijue. Ndio Dube kafanywa kitu yeye hajui mwenyewe. Sio yeye. Yaani ndio pale basi ningefunga. Na ndio maana utakuamini sio yeye. Yeye anafunga au watu wanarudisha. Anafunga tu wanarudisha. Leo ni kwa bahati wote akatomoa goli la tatu, achomoe na angeumbuka leo. Wangechomoa goli la tatu, leo shughuli ingekuwepo. Leo ingekuwepo vita Jangwani. Washukuru Mungu. Sababu wameshinda wanaondoka kimya kimya, wanashangilia hapo. Yaani mashujaa ndio wamefunga wanashangilia, jiulize ushangae. Mashujaa ndio wamefunga na wanashangilia. Wanashangilia wao, umeona Yanga wanakimbia, wote wanaondoka kimya kimya. Wanaujua ukweli. Ukweli wanaujua, nyuma kupo wazi. Baka hamna shughuli, Jobu hakuna shughuli, nyuma kumetoboka. Wa timu wote wanafunga goli za mbali, Baka kufunga goli za mbali. Hivi nikuulize swali, unavyomuona Chazi, unavyomuona nani huyu? Noma anaweza kufunga magoli yao kampita kirahisi vile Noma. Noma unampita vile kirahisi kama anavyompita Baka.
Mandala, tuliweza kuona kwamba Simba Sports Club mlifunga goli moja na Young Africans kwenye ngao. Huyo Noma alikuwepo. Sasa leo naona kama unatudanganya vile mjomba, au siku ile alikuwa ni Noma mchongo?
Ndio. Nashukuru ndugu mwandishi mwana Yanga, na leo nimefurahi sana kumpata mwandishi mwana Yanga, ndio mara ya kwanza. Maana shutuma zinaenda waandishi kwamba Simba Simba, leo tumempata mwandishi kavaa kabisa jezi ya Yanga. Nadhani mnamuona nyinyi kila mwalimu Yanga mnaposti watu Simba, waandishi Simba, haya huyu Yanga umemuona mwandishi huyu. Anakujibu vizuri. Swali zuri umeniuliza. Kweli sisi Yanga tulifungwa, ulisema Yanga tumefungwa na Simba kwenye ngao hisani bila nini?
Kwenye ngao. Huyo nani Noma alikuwepo.
Noma alikuwa Noma kucheza ile mechi.
Alicheza.
Hakucheza Noma. Wewe angalia vizuri. Nisikilize. Hata
Ngoja, ngoja, ngoja Mandala. Kama hakucheza na maana hakuwa na uwezo wa kuizuia Young Africans. Sasa hivi leo unatuambia vipi kwamba Yanga, kwamba Noma hawezi kufunga magoli kama alivyofungwa Mashujaa? Hali ya kuwa mechi ya Simba versus ya Young Africans hakucheza kwa maana mwalimu hakumuona kwamba ana uwezo wa kucheza ile mechi. Hivi leo unatuaminisha vipi kwamba Noma ni bora zaidi ya mabeki wa Mashujaa?
Yaani maswali yako ndio yanadhihirisha hali gani mashabiki wa Yanga hamjui mpira. Yaani maswali yako jinsi ulivyouliza unadhihirisha umma nyinyi jinsi gani mpira hamjui. Mchezaji, yani wachezaji wanaocheza ni 12 uwanjani. Sio lazima kila mchezaji acheze kwa wakati huo. Kuna wachezaji wanakuwa wanaitwa super sub. Si ndio? Inawezekana mchezaji akikaa benchi sio mbaya. Mpango wa mwalimu alokuja kwa wakati huo anatakiwa aanze na nani, si ndio? Kwa hiyo usishangae Noma kwanza benchi. Ile mechi kama hujui ndugu yangu, dabi ya Simba na Yanga siku zote haikuwahi kuwa mechi rahisi na haijawahi kuwa mechi rafiki. Mechi ya ushirikina, mechi ya ufundi, mechi ya uwezo. Inawezekana kucheza na Simba mpira kwa kupiga mkubwa Simba na akafungwa. Kwa hiyo mimi dabi sina, yani siwezi kuelezea mpira kwenye mechi za dabi. Mechi ninazoweza kuelezea mpira kama za leo. Unashinda goli tatu unafunga goli mbili. Kwa timu kubwa kama Yanga kuruhusu magoli mawili katika mechi moja sio kitu rahisi. Ichukulie mfano Simba Sports. Simba ukiangalia inacheza kama inapata matokeo finyu, iruhusu magoli kirahisi. Simba iruhusu magoli kirahisi. Leo umeshinda goli tatu lakini uwani watu wameingiza mawili uwani. Unabaka una Jobu. Nakosea? Katikati kuna uchoto unapitwa. Kwa hiyo angalia backline yako bado. Yaani wewe hutaki kutembea kifua mbele wewe bado. Bado yani wewe bado unaweza utulie. Chengine cha kukuongezea. Jezi umeziona zile walizovaa Mashujaa. Jezi umeziona? Hataki kuongea sana lakini jezi umeziona? Angalia alama hapa, angalia jezi ya Yanga nyuma hapa. Angalia pembeni, utapata majibu. Kwa hiyo watoto japo wanunuliki, lakini wakiangalia heshima, wakiangalia logo wanaheshimu hawa madhamini wetu. Kwa hiyo kidogo wanatuza munkari. Leo sivyo bila ile logo leo mngeumbuka hapa. Yaani leo ile bila logo ile hapa leo mngekufa. Watoto wamekuheshimu na wameangalia logo. Ah, na nini ndugu zetu ndio kidogo leo mngeisha hapa. Mngeipata shughuli.
Tupo katika dirisha dogo la usajili, ungekuwa karibu na kocha wa Yanga, ungeweza kumshauri nini?
Mimi siwezi kumshauri kwa kweli kocha wa Yanga kwa sababu Yanga mimi ndo mpinzani wangu. Kwa hiyo nikimshauri kocha wa Yanga kwa nitampa mbinu. Kwa sababu mimi ni kocha mkubwa, na level kubwa na leseni kubwa. Kwa hiyo nikimpa mbinu tu tayari atatupita. Na hamna watu wanaojua kukopi kama Yanga. Umeona hao? Wanakopi hao waone hivyo hivyo, wataalamu wa kukopi hao. Ukimpa mbinu tu umeisha. Waacha acheze hivi hivi. Hivi hivi wacheze. Washinde watoboke. Sasa hebu imagine kitaalamu, imagine. Hebu au fikiria, waza kitu kimoja. Leo Dube asingefanywa maombi, zile atriki zake za Yesu zisingetokea, ingekuwa tungeongea nini saa hizi? Watoto wameingia kambani mara mbili. Hebu waza kidogo. Ashumu Dube asingefanywa maombi leo, atriki isingepatikana hapa. Watoto wameingia kambani mara ngapi? Mara mbili. Tungeambia nini dunia?
Jamani, Yesu ashukuriwe. Alichokifanya yule mkoani Musa ashukuriwe kwa kuwastiri hawa Yanga. Yanga leo hajashinda, wamestiriwa. Wamestiriwa kwa nguvu ya Yesu. Funga. Yeye na kipa anapaisha. Kwa hiyo uwe zile nguvu za Mungu, yeye mwenyewe anashangaa kama ndio kafunga yeye usio. Hajui. Bibi yule ukimuuliza sasa hivi umefunga goli ngapi hajui. Ndio unajua kama hajafunga yeye. Hajui basi sasa hivi kafunga goli ngapi. Ila sisi tunaona ndio tunajua kafunga tatu. Yeye mwenyewe hajui. Mwite Bibi muulize kafunga goli ngapi hajui.
Sasa hajui kivipi kati leo kapewa mpira?
Si uwezo wa Mungu. Yeye yaani Mungu anaweza kufanya kitu mwenyewe usijue. Ndio Dube kafanya kitu yeye hajui mwenyewe. Sio yeye. Yaani ndio pale basi ningefunga. Na ndio maana utakuamini sio yeye. Yeye anafunga au watu wanarudisha. Anafunga tu wanarudisha. Leo ni kwa bahati wote akachomoa goli la tatu, achomoe na angeumbuka leo. Wangechomoa goli la tatu, leo shughuli ingekuwepo. Leo ingekuwepo vita Jangwani. Washukuru Mungu. Sio wameshinda wanaondoka kimya kimya, wanashangilia hapo. Yaani Mashujaa ndio wamefunga wanashangilia, wewe jiulize ushangae. Mashujaa ndio wamefunga na wanashangilia. Wanashangilia wao, umeona Yanga wanakimbia, wote wanaondoka kimya kimya. Wanaujua ukweli. Ukweli wanaujua, nyuma kupo wazi. Baka hamna shughuli, Jobu hakuna shughuli, nyuma kumetoboka. Wa timu wote wanafunga goli za mbali, Baka kufunga goli za mbali. Hivi nikuulize swali, unavyomuona Chazi, unavyomuona nani? Noma anaweza kufunga magoli yao kampita kirahisi vile Noma. Noma unampita vile kirahisi kama anavyompita Baka.
Mandala, tuliweza kuona kwamba Simba Sports Club imefunga goli moja na Young Africans kwenye ngao. Huyo Noma alikuwepo. Sasa leo naona kama unatudanganya vile mjomba, au siku ile alikuwa ni Noma mchongo?
Ndio. Nashukuru ndugu mwandishi mwana Yanga, na leo nimefurahi sana kumpata mwandishi mwana Yanga, ndio mara ya kwanza. Maana shutuma zinaenda waandishi kwamba Simba Simba, leo tumempata mwandishi kavaa kabisa jezi ya Yanga. Nadhani mnamuona nyinyi kila mwalimu Yanga mnaposti watu Simba, waandishi Simba, haya huyu Yanga umemuona mwandishi huyu. Anakujibu vizuri. Swali zuri umeniuliza. Kweli sisi Yanga tulifungwa. Ulisema Yanga tumefungwa na Simba kwenye ngao hisani bila nini?
Kwenye ngao. Huyo nani Noma alikuwepo.
Noma alikuwa Noma kucheza ile mechi.
Alicheza.
Hakucheza Noma. Wewe angalia vizuri. Nisikilize. Hata
Ngoja, ngoja, ngoja Mandala. Kama hakucheza na maana hakuwa na uwezo wa kuizuia Young Africans. Sasa hivi leo unatuambia vipi kwamba Noma hawezi kufunga magoli kama alivyofungwa Mashujaa? Hali ya kuwa mechi ya Simba versus ya Young Africans hakucheza, kwa maana mwalimu hakumuona kwamba ana uwezo wa kucheza ile mechi. Hivi leo unatuaminisha vipi kwamba Noma ni bora zaidi ya mabeki wa Mashujaa?
Yaani maswali yako ndio yanadhihirisha hali gani mashabiki wa Yanga hamjui mpira. Yaani maswali yako jinsi ulivyouliza unadhihirisha umma nyinyi jinsi gani mpira hamjui. Mchezaji, yani wachezaji wanaocheza ni 12 uwanjani. Sio lazima kila mchezaji acheze kwa wakati huo. Kuna wachezaji wanakuwa wanaitwa super sub. Si ndio? Inawezekana mchezaji akikaa benchi sio mbaya. Mpango wa mwalimu alokuja kwa wakati huo anatakiwa aanze na nani, si ndio? Kwa hiyo usishangae Noma kwanza benchi. Ile mechi kama hujui ndugu yangu, dabi ya Simba na Yanga siku zote haikuwahi kuwa mechi rahisi na haijawahi kuwa mechi rafiki. Mechi ya ushirikina, mechi ya ufundi, mechi ya uwezo. Inawezekana kucheza na Simba mpira kwa kupiga mkubwa Simba na akafungwa. Kwa hiyo mimi dabi sina, yani siwezi kuelezea mpira kwenye mechi za dabi. Mechi ninazoweza kuelezea mpira kama za leo. Unashinda goli 3 unafunga goli 2. Kwa timu kubwa kama Yanga kuruhusu magoli mawili katika mechi moja sio kitu rahisi. Ichukulie mfano Simba Sports. Simba ukiangalia inacheza kama inapata matokeo finyu, iruhusu magoli kirahisi. Simba iruhusu magoli kirahisi. Leo umeshinda goli 3 lakini uwani watu wameingiza mawili huko. Uwani unabaka unajobu. Nakosea? Katikati kuna uchocho unapitwa. Kwa hiyo angalia backline yako bado. Yaani wewe hutaki kutembea kifua mbele wewe bado. Bado yani wewe bado unaweza utulie. Chengine cha kukuongezea. Jezi umeziona zile walizovaa Mashujaa. Jezi umeziona? Hataki kuongea sana lakini jezi umeziona? Angalia alama hapa, angalia jezi ya Yanga nyuma hapa. Angalia pembeni, utapata majibu. Kwa hiyo watoto japo wanunuliki, lakini wakiangalia heshima, wakiangalia logo wanaheshimu hawa madhamini wetu. Kwa hiyo kidogo wanatuza munkari. Leo sivyo bila logo leo mngeumbuka hapa. Yaani leo ile bila logo ile hapa leo mngekufa. Watoto wamekuheshimu na wameangalia logo. Ah, na nini ndugu zetu ndio kidogo leo mngeisha hapa. Mngeipata shughuli.
Tupo katika dirisha dogo la usajili, ungekuwa karibu na kocha wa Yanga, ungeweza kumshauri nini?
Mimi siwezi kumshauri kwa kweli kocha wa Yanga kwa sababu Yanga mimi ndo mpinzani wangu. Kwa hiyo nikimshauri kocha wa Yanga kwa nitampa mbinu. Kwa sababu mimi ni kocha mkubwa na level kubwa na leseni kubwa. Kwa hiyo nikimpa mbinu tu tayari atatupita. Na hamna watu wanaojua kukopi kama Yanga. Umeona hao? Wanakopi hao waone hivyo hivyo. Wataalamu wa kukopi hao. Ukimpa mbinu tu umeisha. Waacha acheze hivi hivi. Hivi hivi wacheze. Washinde watoboke. Sasa hebu imagine kitaalamu imagine. Hebu au fikiria, waza kitu kimoja. Leo Dube asingefanywa maombi, zile atriki zake za Yesu zisingetokea, ingekuwa tungeongea nini saa hizi? Watoto wameingia kambani mara mbili.
Sasa kidogo. Hashimu Dube asingeenda kufanyiwa maombi leo. Haki isingepatikana hapa. Watoto wameingia kambani mara ngapi? Mara mbili. Tungeambia nini dunia? Jamani, Yesu ashukuriwe. Alichokifanya yule mkoani Musa ashukuriwe kwa kuwastiri hawa Yanga. Yanga leo hawajashinda, wamestiriwa. Wamestiriwa kwa nguvu ya Yesu.